Baada ya msanii ndani ya collab ya WCB kuonekana mahusiano yake kama yameteteleka kidesign fulani, lakini mwisho siku mziki wake umekuwa ni kitu ambacho kila siku ameendelea kukifanya. Na kama bado hujafahamu ni kwamba Rayvanny sasa hivi pia amesanua kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hivi karibuni anakuja na ngoma mpya na Mzambia. Yaani itakuwa ni ngoma ambayo ni collab baina ya Bongo Tanzania pamoja na Zambia. By the way, Rayvanny amekuwa na ngoma tu hivi juzi ambayo ilikwenda kwa jina la I Love You. Ngoma hii ilikuwa ni ngoma ambayo inapatikana kwenye season ya Flower. Yaani ni EP ambayo ilikuwa na ngoma fupi tu ambazo ni ngoma fulani hivi za kimahusiano zaidi. So mwisho siku Rayvanny haijafahamika bado ngoma hii ambayo imeonekana kama kupost kama clip ambacho kitaonekana kwenye video ni ngoma ambayo itaonekana pia kwenye season ya Flowers ama ni ngoma ambayo tu ameamua kuitoa this time. Rayvanny this time ameamua kuja na collab nyingi zaidi. Ukiachilia mbali ngoma ya I Love You, hivi karibuni alitoa ngoma nyingi. Kuna ngoma ambayo alifanya na Fino, kuna ngoma ambayo amefanya na Timmy Dat, lakini vile vile kuna ngoma ambayo inaonekana hivi inakuja hivi karibuni, ngoma kati yake yeye pamoja na msanii kutoka Zambia. Kwa hiyo unaona kabisa Rayvanny ameamua kwenda ki-international zaidi, ama ameamua sasa hivi kudeal na ngoma ambazo zimekuwa ni nje ya Bongo Tanzania. Hii ni moja ya outcome kubwa sana ya mziki wa msanii huyu Rayvanny, kwa sababu ukiangalia Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye tayari soko lake la kimziki hapa Bongo Tanzania limeshakuwa kubwa zaidi. Yaani kuanzia ngoma ya Tetema ukija Chuchumani, ngoma ambazo tayari zimekubalika zaidi. Kwa hiyo Stand Man Alone tayari imeshaonekana kuwa ni kali zaidi, na kinachotakiwa sasa hivi Rayvanny ambacho amekuwa kikifanya ni kuhakikisha anaendelea kuaminisha hadi nje ya Bongo Tanzania. So ukiangalia kidesign fulani game la Bongo limekuwa ni game ambalo lina ushindani mkubwa sana, huku Harmonize akiwa kama ni ex ambaye alitokea kwenye record label WCB akitambulisha goma lake la kushoto kulia. Tunaona vile vile Rayvanny amekuja na issue nzima ya ngoma yake hii. Ilikuwa inaonekana kama ngoma I Love You ni ngoma ambayo haijapita hata wiki mbili, lakini mwisho siku Rayvanny amekuja kudondosha tena ujio wa ngoma nyingine. So hii inawezekana kwa sababu sasa hivi wamekuwa ni wasanii ambao wanakuwa na ngoma kali sana, kwa kila mtu anachoamua kukifanya sasa hivi ni kutoa ngoma kali na mziki mkali, ili mradi hata mtu akipata mashup ya kuwa stejini basi awe na ngoma nyingi zaidi za kuweza kuziperform. Huenda hii ni style ya kawaida sana kwa wenzetu ambao tayari wameshakuwa na soko kubwa sana la kimziki. Yanazungumzia watu kama kina Chris Brown, mara nyingi sana wanatoa album na album inakuwa na ngoma kama 42. Kwa hiyo mwisho siku inaonekana ni kitu cha kawaida sana, na tunapoendelea kuelekea basi ndani ya mwaka mmoja msanii atakuwa anatoa ngoma nyingi zaidi ambayo inawezekana ikawa kama ni kitita cha album nzima kwa mwaka mmoja ambao msanii amekuwa akitoa ngoma hiyo. Kwa hiyo so far ngoma hiyo Rayvanny imeonekana ni ngoma nyingine ambayo pia imetabiriwa mafanikio makubwa sana ama mvua nyingi sana za baraka kutokana na outcome ambazo alionekana kuzifanya way back. Ngoma ya Pepeta ni ngoma ambayo imetoka ndani ya mwaka 2019 na hii ni ngoma ambayo ilimpa tena Rayvanny ukubwa mzito sana na kumfanya ni msanii ambaye alivunja rekodi mpya zaidi kutoka hapa Afrika Mashariki. Ilikuwa ni ngoma ambayo ilikuwa na millions viewers chini ya masaa 6 tu send. Utaona kabisa ni jinsi gani Rayvanny ameendelea kuvuka boda, lakini vile vile muziki wake umeendelea kuja kwa kasi zaidi. So sasa hivi tunaona Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye anahakikisha kila sehemu kutoka Afrika, lakini vile vile nje ya Afrika akiwa anahusika nayo. Hiyo yote ni kusaka mashabiki, lakini vile vile tunafahamu ni kusaka mkwanja, kwa sababu kolabo kali zaidi zinakuwa zikimuongezea viewers wengi zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Kwa swala zima la kuamini kwamba Rayvanny basi ngoma yake ikitoka itakuwa ni ngoma ambayo ina trend zaidi na kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, hili ni swala la kawaida sana. Japokuwa pinzani wameonekana ni wengi sana, lakini kiufupi tu Rayvanny hana historia ya kutokuwa on trending. Ngoma zake zote ambazo amekuwa akizitoa zimekuwa ni ngoma ambazo zinahakikisha zinakuwa nafasi ya kwanza kabisa kwenye sehemu ya kuwa on trending, lakini vile vile ni ngoma ambazo zimeonekana kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. Sasa hivi kupitia record label WCB, ukimtoa Rayvanny na Diamond Platnumz ndio wamekuwa ni wasanii wakali zaidi ambao wameonekana kulitikisa kabisa gurudumu la mziki kutoka hapa Bongo Tanzania. Lakini vile vile kwenye record label hiyo pia Rayvanny ameonekana ni msanii ambaye pia ameonekana kuja na collab nyingi zaidi ama kuwa na ngoma kali zaidi kulinganisha hata boss wake Diamond Platnumz. Moja ya mafanikio ya ngoma Tetema ni kubwa sana, na hii ilikuwa ni ngoma ambayo ilionyesha kabisa jinsi gani Rayvanny alionekana ni msanii ambaye amekuja na kipaji kipya zaidi. Ngoma hii ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi Imeonekana kuwashindanisha tuzo watu wengi sana, lakini vile vile ni ngoma ambayo ilimfanya Rayvanny kuwania tuzo nyingi sana na kunyakua tuzo nyingi zaidi. Ngoma hii juzi kati tu imetoka kumpa director Kenny ambaye ni video director kutoka hapa Bongo Tanzania chini ya Zoom Production, ambaye alishinda kama best video director kutoka hapa Afrika, ambaye ametokea moja kwa moja Bongo Tanzania, na mwisho siku ilikuwa kupitia ngoma hii ya Tetema. Lakini vile vile producer S2kizzy alishaingia kwenye nominees mbalimbali kwa sababu tu ya ngoma hii ya Tetema kutoka kwa msanii Rayvanny featuring Diamond Platnumz. So utaona kabisa Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye ni mkubwa sana, lakini vile vile amekuwa ni msanii ambaye outcome yake ya kimuziki imekuwa ikionekana na ameendelea kutoa muziki mkali zaidi na burudani kubwa zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo rasmi kabisa kuanzia wiki ijayo ama wiki hii ngoma nyingi zaidi zitaonekana kuingia on trending kupitia mitandao ya kijamii. Tayari Rayvanny naye ametoa sababu kabisa ya kuja na ngoma nyingine kwa wiki hii ambayo itaonekana kuwa ni ngoma kali sana. Ukiangalia ni ngoma ambayo amemshirikisha msanii kutoka Zambia ambaye watu wengi zaidi hawajapata fursa ya kuweza kumsikia sana kutoka hapa Bongo Tanzania. Inaaminika kuwa msanii ni kuchukua mtu ambaye muda mwingine hafahamiki kabisa, lakini mwisho siku kumuingiza kwenye game la mziki na kutoa kitu kikali zaidi. Hii ilionekana kabisa watu wengi zaidi, nikichukulia mfano tu Marioo alikuwa ni msanii ambaye watu hawakuweza kumfahamu, lakini kuingia na kumwekezea katika kwenye game la mziki tunaona ni nini ambacho Marioo amekuwa akifanya, na hicho ndicho ambacho tunaweza tukaita ni kama sanaa ama kubarikiwa katika game zima la kimziki. Kwa vile vile Rayvanny ameonekana kuwa ni mtu ambaye anakuja mara nyingi sana na collab ambazo muda mwingine ni wasanii ambao hawajulikani, lakini mwisho siku mashup ambayo imekuja kutoka kutokana na kitu ambacho amekuwa kikifanya kimekuwa ni kikali zaidi. So lazima la production, nazungumzia video pamoja na audio, haijafahamika bado, lakini kama kawaida sasa hivi tumeona ukaribu wa Rayvanny pamoja na S2kizzy umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo watu wengi zaidi wamekuwa wakiamini ngoma hii pia basi itapita chini ya producer S2kizzy. Na swala la video hii imekuwa ni kawaida na ni kitu ambacho kimezoeleka kwamba ngoma hii pia inaweza ikafanyika na director Kenny, kwa sababu hawa ndio watu wameonekana kuwa karibu sana na wasanii ndani ya label ya WCB, ama wameonekana ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi sana na msanii huyu Rayvanny kutoka kwa label hiyo ya WCB. Final kabisa naona WCB kama umekuwa makini sana kuiangalia, ni wasanii ambao wamekuwa wakijua sana kutoleana space katika game zima la kimziki. Yaani Diamond akitoa ngoma wiki hii basi anaachia siku mbili tatu, then msanii mwingine anakuwa anakuja kutoa ngoma, na mwisho siku kwa pamoja wanakuwa ni watu ambao wanafanya kazi nzuri zaidi na mziki mkali. Juzi kati ilikuwa ni Mbosso na ngoma yake ya Ati, na imeonekana ni ngoma ambayo imekubalika sana ndani na nje ya Bongo Tanzania. Video production imeonekana kupitia kwa director Ken, na mwisho siku hii imeendelea kuwa ni hamasa kubwa zaidi kwenye game lao la kimziki na kuonesha kwamba kazi zao za kimziki ambazo wamekuwa wakizifanya ni vitu ambavyo wamekuwa wakijiamini zaidi. Na this time sasa hivi tumeona ni kama Lava Lava na Rayvanny wamekuwa ni wasanii ambao wameachiwa uwanja kwenye record label hiyo ya WCB. So kuwa na record label kubwa kama WCB na mwisho siku kuwa na wasanii ambao kila mtu anakuwa ni ajua ni nini cha kufanya, na mwisho siku kila mtu amekuwa akidondosha ngoma kali zaidi. Hiyo ni moja blessing kubwa sana ambayo Diamond Platnumz amekuwa akitoa kwenye record label yake hiyo ya WCB. Swala zima la mahusiano ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny iliaminika kuwa ni kikwazo kikubwa sana ambacho kitatokea kwenye game zima la kimziki wa msanii huyu Rayvanny, lakini imeonekana ni msanii ambaye amekuwa akifahamu zaidi nini ambacho amekuwa kikipata kwenye game zima la kimziki. Lakini kutoka kwa mtu wa karibu zaidi wa Rayvanny, namzungumzia Romy Jons, ambaye alionekana ni kama mtu ambaye pia ni wa karibu sana msanii huyu Rayvanny, alishaika wazi kabisa kwamba Rayvanny sasa hivi ameonekana ni msanii ambaye hayuko sawa kabisa. Ni yote ni kwa sababu ya swala zima la kimahusiano. Lakini alichohakikisha kabisa kama kawaida, meneja Babu Tale atakuwa ndio mtu ambaye atasimamia show zima ya kuweza kuwakutanisha wawili hawa. Kwa hiyo very soon basi Rayvanny atarudi kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kuwa kama msanii ambaye aliyekuwa hapo zamani. Nazungumzia show nzima ya kuendelea kupromote ngoma zake, lakini vile vile maisha kawaida tu, kupost baby wake, mtoto wake na maisha mengine ya kimziki kuweza kuendelea. Inaaminika zaidi upendo wa familia ndio kila kitu, na mwisho siku ndio kitu ambacho kinaendelea kumpush msanii ama mtu yoyote kuendelea kutoa vitu vizuri zaidi. Kwa rasmi kabisa baada ya Rayvanny na Fahyvanny kuweka mambo yao sawa, Basi vile vile game la mziki la msanii huyu Rayvanny linaonekana litaendelea kutulia zaidi. Na kutoka Bongo Tanzania, wasanii wetu wameendelea kuwa na mashup kubwa sana. Kila msanii amekuwa ni msanii ambaye amekuwa na uchu wa kutoa ngoma kali, na kila siku zimekuwa ni ngoma kali sana ambazo zimeendelea kutrend ndani na nje ya Bongo Tanzania. Kwa hivi karibuni basi Rayvanny atadondosha goma lake pamoja na Mzambia, na hii itakuwa ni moja ya kolabo ambayo itakuwa ni kali zaidi ndani ya mwaka 2019. Ukiangalia kwamba Rayvanny sasa hivi amekuwa na kolabo kali sana. Alianza na kolabo ambaye alifanya yeye pamoja na Diamond Platnumz, azungumzia ngoma ya Tetema ambayo ilionekana ni ngoma kali sana, lakini mwisho siku alifanya ngoma ambaye yeye pamoja na Mario King ambaye ilikuwa ni ngoma ya Gimme That, lakini vile vile aliluka mpaka kufika Nigeria na kufanya ngoma pamoja na Phyno, na this time amefanya ngoma na msanii kutoka Zambia. Inaonekana ni zaidi zaidi kwamba Afrika wamekuwa ni wasanii ambao wana ushirikiano sana, lakini vile vile ni wasanii ambao kwa pamoja wapo kwa ajili tu ya kupush game hili la kimziki. So stick hapa Planta Media, subscribe kupitia YouTube channel yako na kugonga kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zote hapa hapa Planta Media.